Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi wa Kanisa Takatifu la Mungu lililopo Dar es Salaam Tegeta. Leo tunayo nafasi nyingine tena ambayo Mungu ametupa, na pembeni yangu ni mchungaji mtumishi wa Mungu. Aliwahi kukutana na mambo mengi katika maisha yake, ataeleza. Aliwahi kuwa mwanachama wa Freemason na baadaye leo ni mwanachama ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo anayo mengi ya kusema, na mimi hapa ninamkaribisha ili aweze kusema yale ambayo Mungu alimsaidia kwayo kutoka katika shida ambayo alikuwa nayo. Karibu sana mchungaji.
Barikiwe sana. Ndio.
Basi atajitambulisha yeye kwa majina yake na ataeleza ushuhuda wake, ni mzuri na ni mrefu sana. Mimi niko hapa ni mchungaji pia ni mchungaji mwenzangu na ni mtumishi wa Mungu ambaye kwa sasa tuko katika huduma moja, huduma ya kumhubiri Kristo kwa ajili ya kazi ya Mungu, na kwa sasa tunajipanga kwa ajili ya kwenda kufanya huduma wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera. Kwa hiyo yeye ana mambo mengi ya kusema na yale ambayo Bwana amemuita kuyasema na kueleza. Najua ni siri kubwa, utaenda kuifahamu. Mungu akubariki sana. Shalom. Amen.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Jonathan Mikael Rweumbiza, ni mzaliwa mkoa wa Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini. Mama yangu ni Mwangaza, baba yangu ni Mwaya. Nimezaliwa katika wilaya ya Ngara, tarafa ya Rulenge, katika hospitali ya Misheni. Kwa ufupi ndo maisha nilipoyaanzia hapo. Maisha yangu yalikuwa ni magumu sana kwa sababu ya changamoto nilizo. Kwa mimi ni mtoto ambaye nilizaliwa, kutembea nilishindwa kwa wakati kama watoto wengine ambavyo wanaishi wakizaliwa miaka 2 au miezi kadhaa wanatembea. Nilikuja kujifunza kutembea kuanzia miaka 8 mpaka nilipofika hatua ya kuja kufikia kutembea. Wakati huo nilikuwa nimefika hatua ya kumchosha mama, wakapanga na baba yangu waniache mahali nife, kwa maana nilikuwa nimewachosha. Kwa maisha hayo sikujua kilichokuwa kinaendelea, lakini walipanga na baba na mama wakaniweka kwenye nyumba siku 3 ili niweze kufa, kwa maana nilikuwa nimewachosha uwezo wa kutembea. Nilikuwa nimezaliwa mtoto ambaye si kukamilisha labda nguvu, sijui viungo, lakini baadaye, baada ya kuniacha mle ndani, wakaja wakanikuta ni mzima. Ndio chanzo cha kuniacha, wakanilea nikakuwa. Mdogo wangu ndo alinifundisha kutembea. Kwa maisha hayo ya utoto nilikuja nikatoka kwa miaka kadhaa, nikarudi kuishi mjini. Nilitoroka nyumbani nikaenda kuishi maisha ya kama mtoto wa mitaani kwa takribani miaka 7, ambapo nilitoka nikapelekwa na mtu mwingine kunilea. Maisha hivyo nikaendelea nayo mpaka kufika hatua ya kuwa mtu mzima, nikaanza kutafuta maisha kama vijana wengine wanavyotafuta maisha.
Okay, labda useme umechelewa kutembea ni miaka mingapi? Pengine hujatuambia ulitembea ukiwa na miaka mingapi?
Nilijifunza kutembea nikiwa na miaka 8, maana nilifundisha na mdogo wangu aliyezaliwa nyuma, yeye alikuwa ananifundisha kutembea. Kwa hiyo nilikuja uzoefu wa kutembea, nilianza kutembea kwa muda wa miaka 8, maana nilizaliwa mtoto wanasemaga watoto kulemaa, sijui kuna tatizo linalotokea, mtoto anaweza kazaliwa asiweze kutembea kwa wakati.
Kwa baada ya miaka 8 ulifanikiwa kutembea na ukawa vizuri bila kuwa na shida yoyote.
Nilikuja nikawa vizuri
Amina. Sasa tuelezee baada ya hapo, baada ya kuwa umetoroka nyumbani, umeenda kuanza maisha yako, nini kiliendelea baada ya hapo?
Nikaanza Nilipotoka nyumbani na kaka yangu aliwahi kuja kufanya kazi mjini, baadaye alivyoniona akaja kunitorosha kunipeleka mjini, ndio chanzo cha kutoka. Nikaja mjini nikawa naishi jalalani, yeye akawa ananihemelea cha ananitafutia vyakula ananiletea. Nilikuwa nalala sehemu kwenye gofu moja, na maana mimi nilikuwa nalala naye, yeye akiamka asubuhi, kwa maana mimi nilikuwa bado sijaelewa mji ulivyo, ananitafutia chakula ananiletea. Wakati mwingine vikikosa, tunaenda tunaosha vyombo kwenye hoteli, tunakula vyakula baki vya watu kwa muda wa miaka 7 ikiwa pale mjini. Na hapo ndipo nilipochukuliwa na mama moja akanipeleka kunifundisha kupika chakula na nini, vitu vya mbalimbali kwenye sanaa ambazo wanafundishaga mapishi. Nikaanza kujifunza kupika. Nilivyomaliza kujua, wakanipeleka kufanya kazi kwenye hoteli, kawa kama msimamizi wa pale. Ndio chanzo cha kutafuta mwanamke kwa mujibu wa mwanzo wa maisha mimi, ambapo sasa nina hapo nilikuwa sijui kilichokuwa kinafanyika kwa upande wa yule niliyemuoa, nilikuja kutambua baadaye. Lakini mimi kwa maisha yangu baada ya kutoka jalalani nilifanya kazi hotelini. Nilivyotoka kufanya kazi hotelini, nikatoka pale nikamuoa yule mama, ila kumuoa kwangu na yeye kulikuwa na tatizo. Nikaja nikapata ndoa kwa njia hiyo, nikaoa.
Kwa ulioa, ulimlipia mahari, ukafunga ndoa kanisani ama ilikuwaje hapo?
Hapana, tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Mimi nilikuwa ni msimamizi wa hoteli na yeye alikuwa anafanyia bosi mtoto wake na bosi wangu ambaye walikuwa wanaishi Mwanza, walikuwa wamekuja likizo, alikuwa anafanya kazi ya kulea mtoto. Sasa pale tukatokea kupendana, tukawa sehemu moja. Ilitokea vita sana, bosi wangu akakataa nimuoe mpaka tukaingiliana ugomvi wa kutaka hata kushtakiwa, nikafukuzwa pale, ikashindikana. Baadaye wakamtorosha wakampeleka, maana yeye bosi wangu inaonekana kuna kitu alikuwa anajua, maana alikuwa ananikanya mimi sisikii, ananiambia unamfahamu huyu binti unayemchumbia, unataka kumuoa kwao, unapajua? Sipajui. Unajua tatizo lao, unajua shida, unajua baba yake ni nani? Hebu mwe mnapeleza familia. Sasa yeye akaning'ang'aniza, mimi nikawa nimeshazama kwenye mapenzi, mahusiano. Basi baadaye wakamtorosha bila mimi kujua, ila nikaja nikachukua namba za msichana mmoja nilikuwa nafanya naye kazi kwenye hiyo hoteli, nikazimpa, nikampatia yule binti wa yule kijana alikuwa anakata nyasi, kuna kijana kadogo, akampelekea akazipeleka. Baadaye alipofika kwao hakumaliza siku 2 akawa amesema ninarudi kuishi na wewe, akajileta yeye mwenyewe. Ndio mwanzo wa kuishi naye, si kumtolea mahali wala kufunga ndoa.
Amen. Kwa hiyo ulimchukua tu muishi kama watu tu mliopendana bila kufuata taratibu.
Yeah.
Ndio. Baada ya hapo mlifanikiwa kupata watoto na nini kiliendelea baada ya hapo?
Kabla ya kupata watoto, mtoto yoyote yule, ndipo zilianza harakati za kujua njia zao, njia za kwenda kwa waganga, kwa sababu nilipomwoa mwezi wa kwanza tu wa pili akanidai kwenda nyumbani kwao. Mama yao akaniambia, alinipigia simu mama yao akaniambia, mimi nimekuja kuwatembelea na waona. Nikamwambia sasa mbona simuoni mama yako aga anakuja? Akasema hapana, wanakuja kututembelea. Sasa yeye kumbe ndo akaanza kunipa historia kwamba unahitaji uje nyumbani. Kisa mimi nikamwambia nitakujaje kwenu, sina hata fedha. Mimi chibidi yule bosi baada ya kunifukuza, kutambua nimemuoa akanifukuza, nilipata bosi mwingine akanipa mtaji wa kuwa naleta vipodozi kunatoa sehemu nje ya nchi kwa magendo, naleta ninauza, napata fedha kiasi kiasi. Sasa kumbe yeye alivyoenda kwao, alipoenda kwao alipeleka nguo yangu mimi kwao kwenda kuniharibia mambo, kufanya mambo yao ambayo mimi baadaye alikuja kunieleza kabla ya kupata watoto, lakini hapo tulikuwa bado hatujapata watoto. Sasa yeye inasadikika alikaa kule, wakamwambia kwamba huyu tumuite aje. Wao wakaniharibia biashara ile. Akiwa kwao huko huko ndani ya mwezi huo mmoja wa pili, ndo akanipigia simu kaambia, mimi biashara imekuwa ngumu, nimekamatwa, nimeachiwa, lakini mzigo wa watu umeondoka, ninadaiwa pesa ya watu. Akasema njoo huku nyumbani, kuna vitu umekutana njiani umeharibiwa. Sasa sisi kwetu hatujui, mimi nilikuwa sijui uchawi ni nini, wala kama kuna hata dawa kuna nini. So ikibidi nitoke toka Ngara nikaelekea kwao kijijini. Sikuwa na fedha, ila aliniambia utapanda gari tutakulipia. Nikaondoka kwenda kwao. Nilifika nikapokelewa kwao. Baada ya kukaa pale kwao nikazungumza naye. Sasa mama mkwe akaniambia kwamba mwanangu, una shida gani? Nikamwambia mimi mama, ninachotaka ni fedha. Basi kama unataka pesa umefika, we ni mkulima, hatukudai pesa, mtoto wetu mahali ulishatoa, hamna shida yoyote ile, na ndoa mtafunga.
Hapo samani kidogo, unasema mama anakwambia umeshatoa mahari wakati wewe hujawahi kutoa mahari.
Sijatoa hata mia.
Ulijaribu kumuuliza, je, ni mahari gani ambayo alikuwa anaizungumzia?
Nilimuuliza akaniambia utajua kwa kuwa umekuja utajua, maana we ni wa thamani sana. Nikamwambia mimi ninachotaka ni fedha tu, nipate pesa. Akaniambia we tulia, utajua.
Na ulienda ili upate pesa, wao maisha yao yalikuwa ni mazuri?
Hapana. Baba mkwe ni kwenye hicho kijiji alikuwa, kwa sasa ni marehemu, lakini alikuwa ni mganga maarufu ambaye mpaka sasa ukitamka jina lake ni mtu anayefahamika sana ndani ya nchi ya Tanzania. Hakuna mtu ambaye anatafuta njia za kiganga ambaye hamjui. Kwa hiyo hawakuwa na maisha mazuri, kwamba wana maisha mazuri sana ya kusema wana pesa walizoniahidi kwamba naweza nikapata, lakini nilikuwa najiuliza, mbona ananiambia nitapata pesa? Nikiangalia nyumba ni ya nyasi, kuna na ya bati pembeni, lakini hawa watu kweli pesa ninavyoijua mimi nitapata pesa? Ngoja labda nisubiri. Hivyo nikaendelea kumsubiri mpaka ilivyofika usiku. Ilipotokea usiku, kumbe baba mkwe alikuja kupingana na mama mkwe, maana mama mkwe naye ni mchawi kwa kitengo chake, alikuwa anaagua kwa kitengo chake, baba mkwe kwa kitengo chake. Ya mama mkwe wakawa wanapingana sasa kwa njia ya mashauri, wanatumiana makombora. Huyu baba mkwe anasema tumchukue tumlete kwangu, huyu hana faida, ana nyota, tumtumie awe msukure. Mama mkwe naye anasema huyu naye ni zawadi kwa mwanangu, kwa maana mwanangu ni malikia wa majini yangu, kwa hiyo hawezi kuchukuriwa. Kwa hiyo ile vita ikawa inaendelea pale ile pale, usiku huo sikujua lolote. Mke wangu akaniambia usishituke, kuna vita baina ya baba na mama, hawa wamekinzana, wanataka baba anataka kupeleke kwao na mama naye anakataa. Sasa mimi nikaanza kujiuliza, sasa tena mimi natolewa aje usiku, napelekwaje? Kwa mimi nataka mara nasikia msukule, mbona kwa mimi nataka nikafanywe msukule? Msukule si ni mtu aliyekufa? Kana mweleza hivyo. Akasema usiogope. Baadaye nilijilala kukakucha mpaka asubuhi.
Kwa hiyo baada ya hilo tukio wewe haukuogopa wala haukuhisi kwamba kuna chochote kibaya ambacho anataka kukifanya kwako, uliendelea kuwepo?
Asubuhi ilipofika, kwa kuwa idea yao walikuwa wameniahidi, aliniamsha. Mke wangu ndiye kama muhemba, wakati huo ndo alikuwa ni muhemba wa mama.
Muhemba manake nini?
Yani tuseme mwokaji kwa Kiebrania au kwa Biblia tunawatambua watu wanaohudumia madhabahu, si ndio? Kwa Biblia kwa sasa watu wanao karibu na madhabahu. Sasa ni mtu ambaye alikuwa anahudumia wateja au miungu imemchagua, majini yao yamemchagua yeye. Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa anashika sufuria ya kupigia ramli.
Sasa alikuwa anafanyaje wakati unasema mlikutana mjini na mlikuwa mnaishi mjini? Je, hizo kazi alikuwa anafanya lini hasa?
Wakati bado ni mdogo alichaguliwa. Kwa hiyo muda alipopelekwa Mwanza kufanya kazi alitoroshwa na baba yake. Kwa viti kabaki baina ya baba na mama mpaka aliporudishwa. Kwa hiyo mimi wakati nimemkuta alikuwa ameshapelekwa Mwanza anarudishwa nyumbani, yeye alikuwa anaenda anarudi nyumbani, lakini pia akienda majini hayafanyi kazi mpaka akirudi. Kwa hiyo mama akawa anatamani sana akae pale nyumbani ndiye ahudumie. Kwa hiyo mimi nilipomuoa ndio maana hakukaa kwangu nadhani miezi 2, ikawa ni fursa yeye kurudi wapi? Nyumbani kwanza kutimiza agano.
Kwa hiyo makubaliano yenu ni kwamba alimrudi nyumbani ili aendelee kufanya kazi ama alienda kusalimia tu?
Yeye aliniambia kuna vitu anaenda kuviweka sawa nyumbani kwanza ili ameviona haviko sawa kwangu. Sasa anaenda nyumbani aweke sawa, pia atafute na chakula alete mjini ili tupate kula. So mimi kipindi hicho kwenda Bukoba ilikuwa ni kazi.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo kumbukumbu yangu ilipofika asubuhi wakaniita Kilingeni, sehemu wanapo najua kwa mfano kama madhabahu walipoitengeneza. Nikakuta mama amepandisha majini, anaongea kama mwanaume. Mke wangu akaniambia kaa hapa, anisikiliza. Nikashangaa, karibu mkwe wetu, karibu karibu. Nikamwambia tumekuja kukuangalizia njia na ni nini kinachokusumbua. Akanishika mkono akasema weka kwenye ile sufuria, kuna yalikuwa maji kama yana rangi rangi fulani, sikuitambua ilikuwa ni dawa. Nilivyomaliza kuweka mkono ikatokea picha yangu, na inatokea ile picha nikiwa niko nyumbani kabla sijaja pale, nikiwa kule kwangu mjini. Nilivyofunga mlango nikaja stendi, nikapanda gari, nikaja na gari, nikashuka, nikapanda nyingine mpaka nilipofika kwake.
Kwa hiyo hapo labda nikurudishe nyuma kidogo. Ulisema kuna sehemu ulipewa mtaji na kuwa unafanya biashara ya vipodozi. Hapo hujatuelezea kiundani nini hasa kilitokea na ikawaje ukaacha tena kufanya hiyo biashara.
Vile vipodozi nilienda nikafanya, nilikamatwa navyo, nimeviingiza kinyume, maana vilikuwa vinaingia kwa magendo. Nilipopelekwa kituoni, OCS aliniambia kwamba nitakuachilia, lakini hivi vipodozi hautavipata kwa sababu naona huna chochote cha kufanya, huna pesa ya kujikomboa, nikupeleke utafungwa. Kwa hiyo nikakubali kuacha mzigo, mi nikatolewa. Kwa hiyo nikaa nimetoroka deni kwa yule aliyenipa mkopo wake.
Tuendelee sasa hapo. Baada ya kuona tukio lote liloendelea kwenye sufuria, baada ya kuweka mkono, baada ya hapo ni nini sasa? Walikupatia pesa ama walikupa masharti na nini jinsi ya kupata pesa?
Nilipomaliza niliambiwa kwamba nina roho ya kufuatiliwa ya kutofanikiwa kwetu. Tunatafuta lakini hatupati. Lakini mi nina nyota ya kupendwa, nina nyota ya biashara na nyota ya mafanikio, ila kwa kuwa nimefika pale niko niwe tayari kwa kila jambo, basi nitapata utajiri. Kaambia mi niko tayari.
Na kwenye maisha yako ulikuwa umefikiria labda kupata utajiri kwa njia ya ushirikina, ama ni huo ushawishi ulioupata baada ya kutembelea wakwe zako?
Kwenye maisha yangu, kulingana na maisha mimi niliyopitia, maana mimi sikulelewa na mama, wala baba, ndugu hawakunilea. Niliishi maisha magumu sana, niliishi maisha ya taabu sana sana. Nahisi kuanzia mwanzo na nazaliwa, mama na baba wakapanga walivyoniacha sehemu ndani ya nyumba siku 3 ili nife kwa kuwa nimewachosha na sikufa. Tabu zilinipata kuanzia miaka hiyo, kwa maana niliishi maisha magumu ya shida. Kwa hiyo nikatamani kupambana kwa kila njia ili niweze kutafuta pesa kwa njia ya halali. Kwa hiyo sikutamani pesa ya kichawi, maana sikuwahi kwenda kwa waganga kabla ya. Kwa hiyo nilikuwa nikijipambania kwa akili zangu ili niweze kupata pesa ya amani.
Okay, baada ya kupata hiyo fursa ambayo ulipewa ya kushiriki kupata utajiri kwa njia ya kishirikina na ulikubaliana nayo, hapa msikilizaji anatamani kujua ni nini kilichoendelea. Je, kuna masharti yote yaliyokupa? Je, ni nini hasa kilichoendelea?
Nilipomaliza kukubali, wao mama mkwe yale majini yalikaa, nikaletewa chale humu mgongoni, nina hizo alama mpaka leo hazijafutika, vipo vikubwa kweli, vichale vikubwa, nikawekwa kama madawa, sijui vilikuwa vinjiti sijui vinini, nikachanjwa. Nilivyochanjwa, baadaye yale majini yalivyotulia, mama akaniambia, imeniambia inabidi tu kesho nikupeleke kwa wenzangu, uende ukaongee na mizimu, uambie unachokitaka ikukubali. Hizo sehemu nilienda, tulifika asubuhi, tukaondoka, tukaenda tukakaa sehemu ambapo kuna mwenzake mmoja, tulienda tukaungana, tukawa kwenye chumba fulani, tukasubiri mida ya jioni. Mpaka mida ya jioni, kuna sehemu fulani huwa tunaenda, unavaa nguo ya kawaida, kufika hapa unafungwa kama kitambaa, unakaa, hamna maji, lakini yanatokea maji. Yakitokea yale maji, ndo kuna roho fulani, vitu kama mizimu. Kifupi, mizimu ni sawa na ona ni kama watu waliokuwa wamekufa, ndio vinatokea, vinasema kwa sauti, vinacheka, vinatishia, sema sehemu unalotaka sasa tutakupatia. Kasema nataka fedha, nataka pesa, ndio tumekubali kukupa. Vikapotea na ile hali katoka. Sasa ndo wale wazee usiku tukakaa kwenye kilenge chao, wakaniambia sasa unatakiwa upate sharti moja, pesa utaipata, lakini kuipata kwake utakuwa na gharama kidogo. Uko tayari? Sasa mimi niko tayari, ila kwa upande wa pesa sina hata mia. Hapana, sio fedha, ila tutakuagiza. Nikaambiwa kuna mtoto alikuwa amefariki, ana miaka 4, hana mwezi. Akasema natakiwa usiku wa leo uende, nakupa kopo na dawa, taenda kwenye kaburi la mama la huyo mtoto na mama mkwe wako ukiwa umevaa uchi, ili kusudi fika hilo kaburi, kuna dawa tutakupatia, atajua mwenyewe, wekea, utaogea pale. Kama mimi niko tayari, kama mimi niko tayari, nikapewa madawa kila kitu, tukarudi nyumbani kusubiri masaa niliyoambiwa kutekeleza ule wajibu.
Lakini kana mwambia mke wangu akaniambia usiogope, kwa sababu huu ndio mwanzo wa mafanikio yetu. Mimi niko nyuma yako, mimi ndio malikia, hao wote wananisikiliza mimi. Majini yanayowapa dawa mimi ndio ninayoyaongoza na yamiliki mimi, yalinichagua. Nikasema sawa, tukarudi nyumbani. Kulikuwa na mwendo mrefu kidogo. Tulipofika nyumbani, majira yalivyotimia, nikaamushwa, nikafuata sheria, kenda kwenye kaburi, nikaogea hapo, kile kivuli kikatoka, nikafanya vile vile. Na kwa hilo mimi nilikuwa makini sana sana sana. Ni kama vile dawa zile nilizowekwa, niliondolewa uoga. Nikarudi nyumbani na kile kivuli nikalala. Asubuhi wakaniambia, sasa mwanangu, unaweza ukatoka, una miezi 3 ya kutafuta maisha, chagua ni wapo naweza ukaenda kutafuta maisha. Hapo sio mbali, ni 2010. Nikasema mimi naweza nikapenda kwenda Kahama, nilikuwa napasikia, lakini sina nauli. Akasema Kahama utaendea bure. Unaona hicho kivuli ulichokibeba, hiyo ndio nauli, ndio usafiri, kila kitu natakachokitaka kiko hapo, ila ndani ya miezi 3 tunakutenga, utakii kulala na mke wako mpaka utakaporudi. Sasa mke wangu alivyoolewa kwangu akumaliza muda nilivyotoka naye mjini, kumbe yeye alikuwa amekuja ni mjamzito tayari. Mimi nikapewa madawa, nikafanya nilivyoambiwa, nikapewa na shilingi 2,000 nikaweka mfukoni. Akamaliza kakaa pale kwenye kilinga, kaniangalizia njia, akasema njia yako ni salama, akaiona yote, akaniambia utaenda, ukifika kama kuna mtu atakupokea, atakupangishia sehemu ya kulala, asubuhi atakuja kuchukua, ataenda kutafuta kazi, kisha utaendelea na majukumu. Miezi 3 kisha utarudi hapa, ila asubuhi, mchana, jioni unapaka ida. Ukienda kwenye kazi, tamko unachokitaka, fungua ili kopo, ukimaliza ile shida yako ikaisha, rudisha. Ila kwa sasa usitafute, usizungumze pesa. Kama ni biashara umefanya, mwambie nataka kuuza hii biashara, chenye kitafanya. Nikaamka kwenye nanili kwenye kilinge chao, nikachukua ka bobo male kangu, nikasimama pale, nikafungua, nikajipaka dawa mkononi, nikafungua, nikatamka nataka kwenda Kahama na nifike. Kila nitakayesimama naye kumwambia asinitoze hela, anione kama mkubwa wake. Chenyewe kina sujudu tu, kishatamka, kinakusikiliza, kinainama, kinakili, kinatangulia. Ikapita pikipiki, nikasimama, nikaambia nataka niende center. Yaani kumbe chenyewe nikishasimamisha kinaingia kwenye ufahamu wake, kinambadilisha. Nikashangaa ninaenda, panda twende, shilingi ngapi? Ah, twende tunakupa lift. Nifika hiyo center nikakuta kuna gari zilikuwa zinaelekea Mzani, nikaambia naenda Mzani, panda twende, shingapi? Twende, utalipa huko mbele. Kwa mbele. Nimefika nanili Mzani, naambia nimepewa lift. Nafika pale nakutana gari imejaa, nikaambia naenda Kahama, twende, shingapi? Ah ah, utalipa tu, twende. Nashangaa nafika Kahama bila kudaiwa hata mia. Nimeshuka tu pale senta Kahama, nikashangaa kuna mtu anakuja ananipokea, wewe bila shaka ni mgeni, unatokea wapi huku na huku, umekuja huku kutafuta maisha ye, sasa maisha yako magumu eh. Ah, kwa kuwa nilikuwa sielewi lolote, akaniambia basi mimi nitakusupport, nitakusaidia, nikulipie chumba hata cha 3,000 hapa ulale, kesho nitakuja nikuoe mwenyeji nikupeleke ukatafute nini Kazi. Sawa, nilivyomaliza akanipeleka akanipia chumba shilingi 3,000 cha kulala. Nilivyoingia ndani, kuna dawa nyingine naichukua naiweka kwenye ganja, naipulizi, nawaka moto. Ikishawaka moto inafunua kile kopo, naambia rudi nyumbani kwako. Kinaingia kwenye kopo, kisha mimi nafunga kopo natunza. Basi mimi nikalala mpaka asubuhi. Yule mtu alikuja kunichukua akanipeleka stendi, akaniambia unajua kupika chips? Nikamwambia mimi najua kabisa, twende nikutafutie kazi. Nilifika pale stendi, kwanza aliniambia akija huyo mtu asubuhi, mama mkwe alikuwa amenielekeza, unachukua dawa fulani hii unajipaka, unatamka unachokitaka. Na kweli nilifanya hivyo. Nilivyoenda kupata kazi, nikapata kazi ya kufanya kazi ya kuchoma chips usiku, nafanyia shilingi 5,000. Kwa hiyo mchana nitakuwa huru. Nikamuuliza sasa, mimi mchana nitakuwa nalala wapi? Nakaa wapi? Kale cha kababu mali kangu nikakalisha pale, kaanza kazi. Lakini mimi kila nikitaka kufanya biashara, nikifika muda wangu wa shift usiku, kwa namenya kilo 40 hadi 50 za viazi bila kangu. Nikichukua tu ile dawa tu nikapaka, nachukua kakopo kangu nafunua, natamka, napuliza biashara, wateja wote watu wasiuze mpaka mimi nimalize. Kwa kweli ile sehemu hakuna mtu aliyekuwa anaweza kuuza wala wewe kwenda kununua kwingine. Ulikuwa ukishafika tu pale, kile kivuli kazi yake ni kupumbaza akili watu. Kwa hiyo nilikuwa ninafanya kazi mpaka nachoka, naamka asubuhi, bosi ananiambia nenda ukapumzike kwanza. Kaenda na maisha hapo kwa siku kadhaa. Baadaye nikapata hela nikachangia chumba na rafiki yangu mmoja ambaye nilimpata hapo, tukawa tunakaa wote hapo.
Kwa hapo ni ndani ya hiyo miezi 3 ambao umeambiwa hautakii kuwa na mkeo.
Kwa kama hata miezi 2 sikuimaliza. Mimi nilizuiwa nisilale na mwanamke na mke wangu, nikajua labda na mke mwingine naweza nikazini naye. Nikuja nikakosea. Hiyo nikampata binti nikatembea naye. Kumbe kule wakajua, wakanipa taarifa. Mama mkwe akaniambia kwamba, akanipigia simu akaniambia asubuhi, usiku ulifanya nini? Kuna kitu, kila kitu unachokifanya tunakijua na tunakiona, ndio maana tunakutembelea kila wakati na wewe hujui. Kwa hiyo kwa kuwa umekosea, inatakiwa urudi nyumbani. Kaambia siwezi kurudi sasa hivi, sijapata hela. Utarudi. Ilitokea ghafla tu, nilijishangaa naenda nabeba begi kabobu maliko kwa nako, sina hela, sina hata mia. Nikatembea yani ufahamu wangu nikuja kujitukia niko kwao.
Ulikuwa huna hela na unafanya kazi vipi? Ulikuwa unafanya kazi bure?
Kwa lazila. Maisha ya mjini si, ukipewa 5,000 na haushindi pale, ukishatoka tena mitaani, nadhani maisha ya mitaani unajua kiufupi kwa maisha ya nga chakula kula vijana tunapenda sana. Ndio maana nasema nilipata kale kabinti baadaye sikukapata bure, zilikuwa ni gharama.
Ulipofika unajikuta umefika huko kwa wakwe, nini kiliendelea?
Nilichukua yeye kwanza, nilichukua pikipiki ya mtu nikaondoka, nikapata ajali, nikatoka nikapanda gari. Ile gari kanishusha sehemu moja inaitwa Nyakanazi. Hapo hapo nikapatiwa gari nyingine, nikafika Mzani. Mzani nikakuta pale kuna gari, nikawaambia naenda sehemu fulani, kwa maana ule mzani alikuwa anafahamika sana, nikapelekwa. Kwa hiyo nikakuta niko kule, nimefika vitu ambavyo havieleweki, yani jinsi nilivyoenda ni vitu ambavyo havitabiliki.
Nilipofika akaniambia kwamba wewe neema yako ni kwa sababu unapendwa. Hiyo ndio bahati, unapendwa sana.
Unapendwa na nani?
Na majini yao yametokea kunipenda, lakini kama sio hivyo ningeliadhibiwa sana. Nikarudishwa kwenye maagano mengine tena, kafanya maagano, kachanjwa chale, kapewa dawa. Nikamwambia sasa hivi bora nielekee Karagwe, niende hata Bukoba huko nikae nitafute maisha. Sasa mama mkwe akaniambia sasa haitakiwi ufanye kazi kwa watu, unatakiwa ukafanye biashara. Ndio mwanzo wa kwenda sasa. Basi nilipoelekea Karagwe nikaenda kuanza biashara, lakini kabla ya hapo nyuma mama mkwe aliniambia kwamba sasa hivi umepewa onyo tena, nenda ukafanye biashara. Nikapewa dawa, nikitaka kufanya biashara nafungulia kile kivuli changu, na maana mtu yote asiuze bila mimi kuuza, na bei ninayopanga ni hiyo hiyo. Kwa hiyo nikaanza, nikaona biashara rahisi ya pale ni kuleta ndizi mjini pale, naenda nanunua pale nje ya mji naleta mjini. Nilianza na shilingi 7,000. Ndizi zikauza pale, ndizi nzuri, mkungu ulikuwa unanunua 2,500. Ndizi 3,000 ilikuwa ni kubwa mno. Sasa nikaleta ndizi mbili, nauli 1,000 kuzileta, ila nikizichukua napaka, nachukua dawa napaka, natamka hii ndizi nataka 5,000 tano. Kwa hiyo mimi nikifika pale hakuna mtu mwingine kuuza bila mimi kuuza, mpaka nimalize mimi ndo na yeye auze. Kwa hiyo nikajikuta nilianza siku moja, huwezi amini kweli nilivyofanya kwa siku, mpaka ndizi nilizikosa mitaani za kununua. Kanibidi nianze kuwa nachukua kasahala kale kagali kadogo au vijibajaji hivi vibajaji ndio naenda nalipakia. Kwa siku moja nililala na shilingi 70,000 wakati nimeanza na 7,000. Siku ya pili kapanda, siku ya tatu, ya nne, ya tano, wiki kuja kuisha nilikuwa nimeshafikia kwenye 500,000 kupitia kile kivuli. Sasa ibidi nimuite mke wangu aje. Kuja akasema ni kuongeza nguvu, kuongeza nguvu. Nikakubaliana naye. Basi yeye akawa anafanya matambiko, tunafanya matambiko hivyo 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 hivyo, tunapanda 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 tunapanda, sadaka ninapeleka za fedha na wanyama. Kiambiwa leta shukurani kwa wazee, unapeleka. Maisha yakaendelea tu kama kawaida, nikawa nawasaidia na watu wengine hivyo, nawapa dawa wengine, nawatibu, nawafanya hivi, nawasaidia, wanatoka. Mimi nikapata nguvu nguvu kidogo ya kifedha kifedha kifedha.
Wasikilizaji watatamani kujua unawatibu vipi? Je, baada ya kuingia ilikuwaje mpaka kuwa una uwezo wa kutibu hapo? Hebu eleza vizuri hapo, ufafanue vizuri.
Kuwatibu kwa mfano, mtu alikuwa anakuja na ana shida ya kutaka kufanya biashara ya hoteli na yeye biashara ya vimeza wa mama, hivyo ndio nilikuwa nawatibu pale kule, nasema ni kuwatibu, ndio nilikuwa nawapa dawa ili wafanikishe na wao. Kwa hiyo mimi nikajipatia umaarufu kwa marafiki zangu.
Yaani unapowatibu lazima uelezee, yani wewe ulipataje nguvu hiyo ya kuwatibu, lakini pia lazima waelezee watu kwamba walijuaje kwamba wakiwa na shida hii wakufuate wewe. Kuna namna ambavyo ulikuwa unajitangaza kwamba wewe unashiriki ushirikina, ama mafanikio yako sasa ndio yaliokutangaza kwamba wanaona huyu mtu kafanikiwa, hebu ngoja twende kwake sasa na sisi atusaidie.
Mimi kupata nguvu nilikuwa nimepewa nguvu za toka kwenye maagano yangu yale ya kivuli kile cha yule mtoto nilichokuwa natumia pia na dawa. Alafu isitoshe mke wangu naye alikuwa ana nguvu yake, maana alikuwa na majini. Na Kilichofanya watu wafahamu, kuna rafiki yangu Mkuria mpaka leo yupo, ni mfanyabiashara mkubwa. Alikuja kakamatwa majini na mke wake, yakashikwa majini. Sasa mimi nilipoenda kwake nikakuta amempanda, amempanda, amempanda majini. Mimi nikaenda nikachukua ile dawa, kuna dawa fulani nikaichukua, nikafanya ninavyojua wakati huo, nikaichanganya, nikatamka miungu miungu, yakasema yanataka nini. Nikaambia leteni kuku, wakamchinjia. Walioweza kuyachinjia wakayaruhusu, yakaondoka. Kuanzia muda huo yule rafiki yangu kaanza kuwa anataka kuwa karibu na mimi kujua. Huyo akapata siri, nikawa ninaambia nitakuwa namsaidia pale ninapoweza mimi, lakini mimi si mganga. Pengine ni marafiki zangu nilioanza kazi nikiwakuta pale walistaajabu sana, maana mimi nilikuwa nikileta ndizi za kwangu zinanunuliwa, za kwao zinabaki. Naenda naleta ndizi nyingine mbili au tatu nne, za kwangu zinachukuliwa, za kwao zinabaki. Sasa wakawa wanaangalia ile spidi niliyokuja nayo, wakatamani kunijua. Mmoja mpaka akaniambia kwamba mfanyabiashara mwenzangu, maana mimi ilikuwa ni ngumu, huwezi ukaniendea kwa mganga. Kile kwa mganga hunipati, unakutana na kile kivuli changu cha yule mtoto, anakwambia mimi ni mfu. Ukienda mganga anamwambia huyu mtu alishakufa. Sasa mpaka mama mmoja akaniambia kwamba wewe, kumbe tunakaa na mfu. Kaambia mimi utaniwezaje? Mimi ni mfu. Nikamwambia wewe umejuaje? Akasema inabidi utupe hisia. Akawa na watu, huyu mtu sio mzuri, mkae naye mbali, ni tishio sana huyu mtu, jichanganye na kufa.
Kwa hiyo kipindi kile umeambiwa uende kwenye kaburi la ule mtoto, ulienda kuchukua kivuli cha ule mtoto ambaye amekufa ndo kikawa kinakuongoza. Ni kama vile ulichukua nyota yake ama nini hapo?
Ni ngao ya biashara ambayo wewe ulikuwa ukitaka kwa mfano kunitafuta. Kwa mfano kama mimi tunapigana kibiashara, ukaenda kunitafuta, haunipati mimi, huwezi ukaniona. Yule mganga anakuletea yule marehemu. Maana wakati biashara ninafanyika ninatumia kile kivuli, kwa wewe kunipata ni ngumu mimi. Hiyo ndio ikawa changamoto kwa wafanyabiashara wenzangu. Kwa mfano nilikuwa nikishusha ndizi Mwanza Mkorani pale, niliwahi kuleta hata fuso ya ndizi, lakini mimi nilikuwa nikifika sheria ya Mwanza kwenye biashara za ndizi, hata kama baada ya kupanda vyeo niliendelea kuleta huku, lakini nilikuwa nimeanza kabla. Walikuwa wanatambua kwa uwaga kuna sheria ya ndizi, wanadharau madalali. Dalali akikwambia anakudalalia ndizi zako ukakataa, wafanyabiashara wakubwa wakubwa hawaleti. Maana kuna watu nakuta wana wateja wao na mahoteli makubwa wanapangia ndizi, kwa hiyo anataka kupiga bei alafu akauze yeye. Kwa hiyo mimi zangu zilikuwa hazina dalali. Unakuta mtu anakuleta gari yake ndogo amesubiri, nataka mikungu 20 kwa ajili ya hoteli. Mpaka madereva ananiuliza we ni nani? Ni nani? Kwa hiyo watu wakanifahamu baadhi. Yule ambaye amenifuata kafunguka, nilikuwa namsaidia hivyo, namtibu kwa njia hiyo. Ananiambia mimi kweli nina shida. Mimi nilikuwa sio mchoyo wakati ule, na ukule wana tabia usaidie mtu lakini uangalie moyo wake, je, ana ustahimilivu? Hilo ndivyo lilikuwa linatafutwa. Kwa hiyo mimi niliendelea hivyo, lakini kwa kuwa hapa nimepata nafasi ya kueleza vizuri kidogo. Baada ya mimi kuzaa, mimi nilikuwa nikizaa na mke wangu na kule nilikuwa nazaa na jini. Sheria ya majini, ukiwa na mke na una majini, kwa mfano yako ya kike, ukizaa na mkeo duniani na kule kuzimu unazaa, maana na usiku ulikuwa nakuja kutembea kufanya mapenzi na wewe.
Hilo nilikuja nikalijua baadaye, lakini mimi halikunipa shida kwa sababu nilikuwa nikitembelewa, ninajua na mke wangu halikumuumiza, na wala mke wangu naye akikutana na jini la kiume. Maana baada ya nilikuja nikaambiwa kwamba kuna jini la kiume tayari, mmoja ya yale majini linampenda, lina mahusiano naye, ambalo mpaka leo hivi tunavyozungumza ananiambia kwamba yeye anasema kwamba yeye anasubiri kujengewa orofa hilo lijini. Ndio maana baada ya kuwa tumetengana, yeye alikuwa anajiona, baada ya wokovu mimi na yeye tulipishana. Na hasa nyakati hizo watu nadhani walikuwa wananiuliza kuhusu watu kunifahamu kwamba walijuaje, njia walioijulia yangu mojawapo ni hiyo. Nikaendelea kufanya biashara kawaida. Baadaye ilikuja ikatokea na tajiri moja alikuwepo, mimi nikaanza kuwa dalali wa kununua maharage. Sasa nikaachana na biashara ya ndizi, kaona pesa zimepanda, kanaenda na kwa maharage vijijini naleta mjini, na leo kwa maharage vijijini mahindi naleta. Sasa kulikuwepo tajiri mmoja mwanachama wa Freemason. Kumbuka hapa kuna vitu watu hawajajua, mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Freemason na mchawi ni kitu hiki, tofauti yao tu ni majina na vyeo wanavyotumikia na viwango. Sasa yule alikuwa ni mwana Freemason, maana wana Freemason wao wana sacrifice, wanatoa sadaka kwa ajili ya kuua, ya kutajirika. Lakini mchawi anaweza akakuua kisa umemnyima hata chumvi, ili akupotezee maisha au akuharibie maisha yako, au mwanao amesoma anaweza akakuharibia maisha. Lakini hayo kwa mtu wa chama cha huko hanaga. Sasa yule baba alipokaa naona mimi naleta mzigo najitabisha mara kwa mara, alienda kunijaji. Sikujua mimi hayo nikuja kuyajua baadaye, lakini baada ya muda mimi mama mkwe aliniita kijijini, familia yangu, akaniambia sasa, mwanangu, naona unaenda kuvuka viwango, nguvu yetu inaenda kuisha, sisi hatuwezi kukupa utajiri unaotaka, maana tunakuona unatafuta utajiri mkubwa. Nikaambia mimi nataka nisaidie, maana kwenye familia yetu baba ametuzaa watoto 10 lakini tuko 9. Nikaambia wote 9 hakuna mwenye uwezo. Mimi nina shida na kupata hela. Mbona mama mkwe, na shida na kupata hela. Lakini nikamwambia mama mkwe, nataka nipate hela nimtolee mahali mke wangu. Nilimkumbusha hilo, lakini nikamwambia wewe, mbona uliniambia nililipa? Akaniambia ulishatoa mahali, ulituzalia mtoto, na ndio maana agano lako sasa. Nikataka sasa nimpate sasa hapo, nikapata muda mzuri wa sawa kumuuliza ni kwa nini unaniambia hivyo. Ndo akaanza kunirudisha nyuma, kwa nini mpaka kisa kilichotokea nikazurumia vipodozi na nini zote vita, mimi nilitafutwa kwa kiwango gani? Mwanaye alikuwa anasubiri kupata mwanaume mwenye nyota anayependwa majini, na mimi ndo alielekezwa kwangu. Kumbe vita wao waliandaa wao, hizo vita zote mpaka vipodozi kukamatwa. Yule OCS aliyenikamata hakuwa yeye, hakuwa OCS kabisa, ilikuwa ni jini. Ndio maana niliachiliwa mpaka kisa cha kufilisika, vita zote za kwenda ili nifike kwenye kilinge nikafanye maagano. Ina maana nikaambia kwamba mimi nilitoa mahari kabla, maana kuna nguo yangu. Nikamuuliza kwa nini yale mahari, ndo ninataka kujua. Akaniambia wewe, kuna siku ulifanya tendo na mkeo, zile mbegu ndio zilikuja kuzalisha kuletwa kama agano lako wewe kututolea mali, wewe utakuwa mme wa mtoto wetu. Ina maana kwamba wewe umejitoa, sisi ni ndugu, ni wa kwetu, kwa mahali yako utakuwa ni watoto utakao wazaa.
Watakuwa ni ulisi wetu wote. Kwa hiyo hatudai mahali. Yaani ni maagano ambayo aliagana mke wangu alipochukua zile mbegu zangu, baada ya kushiriki naye, kumbe kuna nguo yangu aliileta. Sasa akawa amenirudisha, ndo akaniambia hizo jinsi ambavyo vipodozi kupigwa hizi vita nini mpaka kufilisika kupelekwa kule nyumbani, kujikuta naenda kwenye maagano kufanya maagano. Wao ndio walikuwa wamepanga na wameshanichunguza kwenye nyota, wameniona mimi na nyota. Kwa hiyo nikamwambia mimi basi nina shida na hela ndugu zangu, ili niwapate niweze kuwasaidia, maana nasikia ni maskini. Akaniambia sisi uwezo wa kukupa tutakusogeza mbele, labda uendelee kutumia dawa, lakini hizi dawa unazotumia huwezi ukapata nguvu zaidi, hata kama tungekusanyia mizimu ya aina gani. Kaambia mimi nataka dawa hata kama ni ya chuma ulete. Nikasema vyote nitakufanyia unavyotaka majini, lakini yameahidi kwamba nyinyi baada ya miaka 5 mtakuja kupata nini? Kupata pesa.
Swali hapo kabla hujaendelea, umesema kuna kiwango ulifika na wale wakasema kwamba huwezi kufika kiwango kikubwa zaidi ya hicho ambacho unakitamani kwenye kupata mali, si ndio? Sasa kilikuwa ni kiwango gani ambacho wao kwa uwezo wao waliona kwamba sasa hapa huyu anapoelekea anaenda juu zaidi ya uwezo wetu? Ilikuwa ni kama utajiri wa kiasi gani?
Kipindi hicho nilikuwa nimeenda, nilikuwa namiliki pesa sio nyingi, sio nyingi, ilikuwa yani zikicheza sana milioni 10, 15.
Na wewe ulikuwa unatamani upate hela zaidi ya hapo, ndo wakakuita kwambia wewe kiwango chako lazima uishie hapo.
Yeah, Yeah.
Nikurudishe nyuma pia kidogo. Karibu karibu, endelea. Kuna kitu utaka kuongea?
Wao kwa sababu mimi kuambia hivyo hapo katikati, maana mimi kilichofanya mimi ni waone kwamba ninatamani. Kuna rafiki yangu alianza ni tunafanya wote kazi za kawaida, lakini nilishangaa ndani ya miezi 3 yeye akawa amenunua gari. Kwa mimi nikawiwa, mimi mbona napambana, natumia nguvu zote za dawa, lakini sijanunua gari, na hizi pesa nikinunua gari mbona nitaishiwa, na ndio zinazofanyia biashara. Sasa akawa ameniambia kwamba wewe utaweza, wewe una bado na nguvu ndogo ya kutafuta hela, jiongeze. Sasa nikawa ninawiwa kwenye ubongo wangu nitumie akili gani ili nipate pesa zaidi. Kwa hiyo kichwa kikawa kinauma, ndo tukaitwa kijijini kwenda kuambiwa hayo maneno sasa kwamba wewe inabidi utafute nguvu nyingine zaidi ya hii, hatuwezi kuvuka maagano ya wakuu walioyapanga. Baada ya kurudi nyumbani, nilikaa nikatuliza akili. Hapo tayari na mtoto mmoja na mke wangu akawa ni mjamzito, nikatuliza akili vizuri. Sasa yule tajiri ambaye nilikuwa namletea maharage, nilipata dalali tajiri mmoja alikuja kutoka Dar es Salaam, anataka tani 100 za mahindi, wakamwelekeza kwangu, tukaingia mkataba, nikamnunulia zile tani 100 nikapata pesa. Lakini ukumbe yule tajiri naye alikuwa kwenye chama, ni mmoja alikuwa ni ndani ya chama tajiri hicho. Sasa wakakaa, akazungumza na yule aliyeniunganisha naye kwamba huyu dogo anajitabisha sana, sasa tujaribu jinsi ya kumsaidia. Sasa siku ilipofika ya Jumatano, wao walienda kwenye kikao chao, wakazungumza, kuna kijana tumuangalie yukoje, anatumika sana. Na kabla ya hapo mimi kumjua, mimi huyo baba siku moja usiku niliwahi kumuona akiwa amevaa uchi anatembea usiku wote. Sasa mimi alianza kunishtuka nilivyomwambia kesho yake kuanza kunifuatilia, nimuuliza, mzee, jana mbona nilikuona umevaa suti Ulikuwa unaenda wapi? Kumbe wewe ndo zako mzee. Akasema wewe uliniona wapi na wewe ulikuwa kwenye anga gani? Sasa yeye akaanza kufuatilia kujua mimi niko kwenye kitengo gani, ndo akakuta mimi ni chini yao natumia nguvu za dawa na nini, na maana mimi usiku kuna mambo nilikuwa nayafanya ya matambiko zangu ili kuweza kutekeleza majukumu. Kwa hiyo akaanza kufuatia, ndo wakaenda kwenye kikao chao, akaambia huyu kijana anatumia nguvu za giza kawaida, madawa, ni mwenzetu, lakini kwa kitengo cha nguvu za madawa yeye anatumia na wafu, ana kivuli, ila ana nyota ya mafanikio na anajitahidi sana kutafuta pesa. Akawaomba sasa, naomba nimlete kwenu. Sema sheria unaijua, kama atakiuka je? Basi sidhani nitaongea naye kwanza. Sasa siku moja tukapanda gari yake tukaenda sehemu moja ilikuwa inaitwa Kayanga, tukakaa. Akaniambia kwamba Jonathan, natamani kupata pesa. Nikasema kama nikamwambia bosi, kama kuna kitu kinaniuma kichwa ni kupata pesa, na nikaambia hakuna jambo lolote ambalo naweza nisilifanye dunia hii, mimi lolote ile naweza nikalifanya madamu nipate pesa. Akaniambia una kifua? Ah, nikamwambia mimi na kifua hivi, mimi unanijua? Nikamwambia nakujua, ndio maana nimekuita nikakwambia na unaweza nikupeleke nikupandishe daraja. Kaambia mimi niko tayari. Akasema kama uko tayari, leo ni Jumatano, Ijumamosi ni siku ya kikao cha kusajili wanachama wapya na kupokea takwimu na kupokea na kuweka na kutimiza agano la sadaka. Kwa hiyo tutakutana, nitaongea nao Jumatano kama hii, tutakuja nitakuletea majibu sahihi. Ambia sawa. Nikatulia, nikamwenda nikamweleza mwanamke akaniambia mimi sasa ninachotaka tupate pesa. Mimi kila kitu nadhani najua, mimi nimekufunza na umeelewa, nataka pesa. Akasema wakitudai sadaka, sema ndio. Mimi nikasema hata kama wakidai mtoto wangu natoa. Anaodai nini natoa, mimi madamu nipate pesa. Siku zikaenda, hiyo siku ya Jumatatu alinipigia simu kwamba njoo.